Dozen Selection.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes ameongea na waandishi wa habari siku hii leo kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Tanzania Taifa Stars, na mengi ambayo ameweza kuyazungumza ikiwemo kwamba maandalizi ya kikosi chake kuelekea katika mchezo wao huo wa marudiano wa siku ya kesho. Lakini pia kocha huyo Milutin ama Micho ambao unaweza ukamwita hivyo, amesema kwamba kikosi chake kipo katika kipindi cha mpito ambapo wanatengeneza timu imara kutoka kwa wachezaji wazoefu na kuwaingiza wachezaji vijana, hivyo kukutana na Tanzania yenye wachezaji kadhaa wanaocheza nje kama vile Misri, Saudi Arabia, Ubelgiji na pengine, pamoja na wale wa Simba na Yanga ambao timu zinazofanya vizuri zaidi, na kuunganisha wachezaji ambao wanaenda kuiunga Taifa Stars kuwa timu imara. Micho lakini pia kingine alichoweza kukizungumza ni kwamba ameonyesha kama kuwahofia baadhi ya wachezaji wa Taifa Stars ambapo aliona performance zao katika mchezo uliopita kule nchini Misri, akiwemo kama Mudathir Yahya ni miongoni mwa wachezaji ambao amewaorodhesha kwamba ni wachezaji machachari ambao kwa upande wake alisema kwamba ilikuwa ikimpa atumie akili nyingi sana kuwakabili, yani kuwapa formula zile wachezaji wake ni namna gani ya kuwakabili, maana viwango na performance ambazo ameweza kuonyesha Mudathir Yahya, Hamid Mao, lakini pia Mzamiru Yassin ilikuwa ni kitu ambacho kilimpa ugumu fulani kocha huyu wa timu ya taifa ya The Cranes ya Uganda namna ya kuwakabili wachezaji hao wa Taifa Stars. Hiyo ni moja ya habari ambayo kocha mkuu wa Uganda ameweza kuongea leo kupitia mkutano mfupi wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Taifa Stars ambapo utapigwa mida saa 2 pale katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Huu ni mchezo wa marudiano mara baada tu ya kumalizika ule mchezo kule nchini Misri ambapo Uganda walikosa kitu na kumpa nafasi Tanzania Taifa Stars kuweza kurudi na pointi tatu zote muhimu nyumbani na kuweza kukamilisha zaidi katika msimamo wake pale kwenye kundi F. Asante sana. Astaghfirullah ya Rabbi, Saudi Arabia. Oh my God.